News, Ong'ondo Were shot and dead.
Eyawa.
How? Alisutiwa akakufa.
Close.
Nikadhani jokes. Na sisi ndio wanarudia tu kusema
Hebu nishike kiasi.
mbunge wa Kasipul Kabondo amepigwa bunduki akakufa, akapelekwa OC akakufa. Tunaambiwa tu TDCI inafanya uchunguzi. Mimi kama moja kama sijui nililie nani,
Eyawa.
sijui nililie Raila, sijui nililie watu wa Homa Bay wamekula mtoto wao, sijui nililie serikali, sijui mimi Moses nijililie mimi kimimi. Kama ni watu wa Homa Bay mmekula mtoto yenyu ni sawa,
Eyawa.
na kama ni serikali imeua Ong'ondo Were, Ong'ondo Were si tuko kwa serikali sisi, anauliwa aje? Aje? Na amefanya nini ndiye akufe? Na mbona yeye? Na kule Mungu tuuliza, tungepea mtu mwingine, sio Ong'ondo Were. Kuna bunge ovyo wenye ongeangi.
Eyawa.
Ong'ondo Were si mtu hivi hivi. Raila Amolo Odinga alitoa Ong'ondo Were Meru, akamchukua akarudisha nyumbani kwao. Kama ni mkono ya mtu tunakata hiyo mkono, tuambiwe mbona Wajaluo sisi tunakufa? Why? Na ndio nasema hivi, kama ni watu Homa Bay ni sawa, ni nyinyi kwa nyinyi mnajijua kwa nini mulifanya hivyo, lakini ikitoka nje ya Homa Bay ni sisi tunaingilia. Aje Wajaluo tunangoja, tutaambiwa ati tunapewa one week, sijui anaitwa Odiwuor, sijui Odiwuor anaenda kupasua Johnston ni Johnson, sijui Johnson, sijui Johnson, sijui hata kwa John Cena
George. George Odiwuor.
Eyawa.
aende ati anaenda kufanya operation ya kichwa, waone ati nini imemuua MP wa Kasipul. Na kila mtu anajua kitu ilimuua ni bunduki. Wanataka kutupima. Unatuambia hapa ati wataangalia, serikali bado inachunguza, serikali inachunguza ituambie nini iliua MP wa Kasipul. Serikali na sisi tuko naanza ni nini? Si ni bunduki. So hii naye nasema tu bila uoga. Mimi najua mimi ni Mjaluo. Na wewe mwenye mekula pia ni Mjaluo kama mimi.
Eyawa.
Oh, in Luo Nyanza maybe ukiua mtu juu ya siasa ati wewe upate. Na kuambia walai, I swear before God. Wewe na siasa kwisha. Kama ni mtu ameua Ong'ondo Were ni juu ya siasa. Ya siasa ni hapa hapa tu. Na ningependa kuambia vijana, youth, maasla, nyinyi mnajiita hustler, maGen Zs, mwenye hana pesa, kabla ufanye kitu, kumbuka tunatumika vibaya. Mwenye hana pesa anatumika vibaya sana.
Eyawa.
Mwenye hana pesa anatumika kama tisu. Hauna kitu wewe hauna. Kwambia Mos left, singoji juu nataka. Tup, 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 left. Nikiambia right, sina kitu. Nakimbia right, teng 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 teng, right.
Vino second.
Juu sina. Wewe unaambiwa atuende uwe MP.
Wewe na akili ndogo, sasa chukua bunduki. Chap. Wapi huyo ng'ondo? Wapi huyo ng'ondo? Wapi huyo ng'ondo? Wapi huyo ng'ondo? Ting. Na sio moja, na sio mbili, na sio tatu, amechapa sita.
Eyawa.
Hata kama wewe ni ndofu, ungeponoa. Ungeponea.
Ponoa.
Ungeponea. Bado tuko serikali ya muungano.
Ushaongea.
Bado.
Ushaongea.
Tuko tu kwa serikali ya muungano. Nyinyi.
Lakini mbaya.
Nyinyi. Nyinyi. Wanasiasa mnadhani sisi ni wajinga.
Eyawa.
Haya, sisi hatuna pesa. Ong'ondo Were amekufa. Utasikia ODM
Umetoa bilioni.
wametoa 16 bilioni ya matanga, sisi tukilala njaa.
Eyawa.
Ong'ondo Were kuna pesa na pesa yake haitaguswa. Haitaguswa. ODM tusisaidie mtu kama amekufa, hizo zote ni bure. Saidie mtu kama bado wako.
ODM anaweza tusaidia.
Sasa ni pigo kwetu kama watu wa ODM. Tukipoteza MP ya ODM anakufa tu tungulu hivyo tu. Na mimi nasema mimi ni Mjaluo, natoka Rarieda. Hiyo vita, hiyo siasa mbaya ni kwetu iko.
Kwenyu ni wapi?
Malomalo alijaribu akauliwa, pap,
Akaenda.
akaenda. Lakini ukiua mtu ndio upate, hata wewe utauliwa mtu apate.
Eyawa.
Sikudanganyi. Mtu akifukuzwa kazi wewe wakwe hivyo hivyo tu, hata wewe utafukuzwa mtu awekwe. Serikali wa muungano ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto tumezika Ogolla akaenda, tuko tu. Juzi tumeenda Ramba Asembo tukazika George, tuko tu. Jana breaking news saa 3 ati
Hmm.
breaking news MP wa Kasipul amesutiwa akapelekwa hospitali akakufa
Eyawa.
Alikufa?
ku.
Yaani kufa.
Hakuna kitu mbaya kama unakufa ukiona. Hakuna.
Mbaya sana.
Tunakufa ukiona hivi ku ni mbaya.
Mbaya mbaya mbaya.
Mbaya.
MP ndiye akufa, ameteseka bwana. Jamaa amelia. Mungu anakuambia kuja tu. Nisikuje, kuja tu.
Most of media.
Anaenda mbinguni na Mungu anakuambia karibu akufe na akufi.
Na naona kienda.
Kuja.
Na anaona akienda. Ong'ondo Were, yes, Mungu anamuita. Ong'ondo Were, yes sir. Wewe ni nani? Mimi ni Mungu.
Kuja.
Oh, kuja. Sikuji.
Maintain.
Baba anamwambia, baba Raila Amolo anamwambia nakupenda. Mungu anamwambia kuja tu. Sikuji. Baba anamwambia nakupenda. Kuja tu.
Unaenda wapi?
Nguvu ya Mungu ikamchukua pap mpaka mbinguni.
Eti koro biro ka ji Eti be nono ga.
Sasa hii ni yeye na Mungu.
Eti nono biro ka ji kumo.
Kama alikuwa anafanya mzuri hapa duniani ni yeye na Mungu.
Eti tuka chiegi te.
Changanyikiwa.
Yeye na Mungu.
Chiegi te nono.
Nying ma.
Kama alikuwa anafanya vizuri hapa duniani ni yeye na Mungu.
En gima onyalo timo ka gocho gocho no. Mano to onyalo kata tur.
Wacha niingie leo, nimeona Francis Atwoli chukua microphone. Kupafu wewe kwanza.
Eyawa.
Amechukua microphone.
Owe mos yani mo.
Nani Atwoli? Atwoli. Usifikirie sisi ni wajinga wewe.
Adilo timo ne mos ang'o?
Bwana, watu wanateseka bwana. Atwoli anatoa watu Uganda, Tanzania.
Wanalipa pesa kidogo ndio wanafanya kazi Kenya. Tule tunaambiwa ati ni holiday. Ati holiday ya nini? Wafanyikazi. Wafanyikazi wa Uganda si wa Kenya.
Na Tanzania.
Mtu mfanyikazi wa Kenya hakuna holiday. Anafanyaga tu kila siku. Hakuna holiday yake.
Kama punda.
Atwoli. Kwanza ningependa kuambia William Samoei Ruto, hii cheo ya Atwoli kama ni Atwoli alitengenezewa, tuambiwe tu ni Atwoli, ni juu hakuna mtu mwingine ashaikuwa hapo kama si Atwoli, Francis Atwoli.
Eh, hawa.
Ni yeye tu.
In ji tiyo koro kidhiro. In inyalo.
Kazi yake ni kuoa.
Watoto wadogo.
Majenzi.
18 years. Kazi ya Atwoli ni kuoa.
Rika mtoto yake.
18 years. Na kwenda kuchukua hongo usiku. Niambie mfanyikazi yoyote kutoka 2017 ameongeza mshahara? Hakuna. Mshahara zako unaongeza Atwoli.
Walikula.
Iko kwa tumbo yake.
Anaoa nayo. Na kutembea nayo anatembea juu ongeza mshahara, lakini mshahara ikujii wewe, inamuendea, anaoa nayo.
Umesema tu nachukua pesa na
Juzi tu Atwoli kuna 72 years. Na juzi ati Atwoli amezaa.
Na ameficha miaka.
Atwoli at breaking news, nini imefanyika?
72 na ameficha miaka.
Atwoli kuna mtoto mdogo.
Ananunua pampa.
Ati Atwoli pia ananunua Pampers kama mimi.
Kumbafu wewe.
So wana Kenya, wana ODM, wana wa Kasipul, familia ya Ong'ondo Were, kwanza poleni. Sisi kama bunge la wananchi ya Jacaranda tunatoa rambirambi zetu kwa familia na marafiki ya MP wa Kasipul Ong'ondo Were.
ya ng'ombe.
Sisi kama bunge la wananchi ya Jacaranda tunasema pole, na kwa yoyote yenye mutataka, tuko na pesa, tutasimama na nyinyi. Hata sisi tungeomba tu ODM, sisi kama watu wa Jacaranda, tunaweza nunua sanduku juu hii sasa ni ODM.
Ini walo hii.
Niko serious. Wewe unasema hawalo.
Imer.
Niko serious.
Naweza nunua sanduku.
Mimi ni mtu wa ODM
Bu.
Eh. Kwani buku is 30,000.
na kwa hii kitu yetu
Sanduku bu.
Basi 7.
hii yetu hii. Mimi kama Mosi hata mimi naweza simamia sanduku.
Kwa hiyo ndike kile sanduku mawa
Yeah.
Naweza simamia sanduku ya Ong'ondo Were mimi kama juu alikuwa rafiki yangu.
Ng'ama obedo mbunge de.
So fundi mzuri mwenye anaweza tengeneza hata kama ni ya 25,000 kurudi chini.
Ni walo.
Uniambie juu hiyo ni uwezo yangu. Juu napenda nimbaie. Lakini mimi pia naweka uwezo venye nafanya nini? Venye naweza. So
Amed pesa kuom pesa.
watu wa ODM
Ambiwa
tusimame pamoja
wachiwe sanduku.
watolee basi.
na tuna kwanza hii raundi ile ya nani ile ya George Watakibera ndio walipewa basi kama 10.
Eh, watoe basi.
So tunaomba hivi.
Hapo Moshi sasa.
Hii sasa ni yetu.
Si awakibira.
Tuko kwa nyumba na I think ningependa kuambia governor ya Nairobi sisi tukuombi pia sana pia bado.
Yeah.
Sakaja, tunakuomba na pia tukuombi sana.
Hatuna kuomba bado.
Sakaja tunakuomba na pia hatukuombi sana, lakini tunafanya nini?
Tupe basi nne. Tunakuomba.
Tunakuomba. Hii isafanyika.
Ishafanyika.
Sisi ni Wajaluo. Bila wewe kuenda matanga. Hiyo matanga sio matanga. Kama hujafika hapo. So sisi pia tunaomba basi. Nani Sakaja tupe basi pia sisi kama bunge la wananchi ya Jacaranda tutoke hapa mpaka Kasipul. Na kama ni mtu wa ODM peke yake. Kama ni Jubilee, ongoje mbunge wa Jubilee akufe.
Bwana.
Uende matanga yake.
Eh, hawa.
Kama wewe ni wa ODM, ngoja matanga ya mtu wa ODM. Kama wewe ni mtu wa UDA, ngoja matanga ya mtu wa UDA.
Sasa Ruto asiende hiyo matanga.
Uende.
Ruto
Ruto sio ODM.
Jubilee.
Ruto, but Ruto ni president.
president wa nani?
President ya Kenya. So tuko tayari mwenye tunafaa tu akuje kwetu.
Malizie Moshi.
Ni Ruto peke yake. Asanteni sana.
Sawa, asante.
Alipigwa tu risasi kama amefika kwa geti yake, akauawa.
Bado uchunguzi unaendelea kufanywa. Mimi nauliza, hizi mauaji ni mpaka lini? Mpaka lini viongozi wataendelea kuuawa? Huyu mwenye anahusika na mauaji ya viongozi, mbona asitolewe wazi peupe? Mbona asitolewe wazi peupe? Viongozi watakufa mpaka lini? Hii ni jambo la uchungu na ni jambo la huzuni. Na mimi nasema huyu mwenye amehusika na kifo cha mbunge Ong'ondo Were, mimi nasema hata yeye, ile barabara amempitisha, hata yeye atapita hiyo, atapigwa risasi. Hizo pesa umepatiwa za damu hazitakusaidia, hata kizazi chako kimelaaniwa. Wacha nikwambie ukweli kabisa, kizazi chako kimelaaniwa. Umepata pesa za damu, hata wewe utakufa kwa hiyo upanga. Daudi akasema kwa Biblia, ukiua na upanga utakufa na upanga,
Hey, yawa. Hata mimi nifundishe verse moja ndio niseme.
utakufa na upanga.
Lo
Pastor.
Kwa hivyo mimi kitu mimi nasema hivi,
lo odong ne lo en verse man.
Eh?
ni jambo la uchungu sana
Lo dong ne lo en verse man.
Lo dong Aja uki John chapter 7 verse 11.
mauaji. Ati mtu akisimama na msimamo unaanza kuuawa ama unaanza kutishiwa.
John chapter 7 verse 11.
Verse 11.
Bwana, tumesema saa hii tukirudi 2016,
John chapter 7 verse 11.
Lo dong ne lo.
ona vile Matiang'i aliua Wakenya wakati walikuwa wameenda kuchukua Mheshimiwa
Eh. Hauna ni muma. Hata mimi nataka kuingia na Biblia.
Kionge muma onge tie wuoyo.
Raila Amolo Odinga kama ametoka United States of America. Watu waliuawa, watu wa opposition waliuawa, watu ODM waliuawa 2016 na ni Matiang'i alikuwa anaua. Hii nchi tunaletewa Matiang'i, tunaambiwa ati ndo rais mwenye anafaa, mtu mwenye ako na damu ya Wakenya kwa mkono. Wauaji wakubwa zaidi.
Sasa leo angalia mwana amekufa.
Mimi ile kitu mimi nataka niseme hivi, hakuna vile Mkenya utaanza kuchagua mtu mwenye ako na damu ya mauaji. Tumechoka sana, tumechoka, tumechoka na vifo. Saa hii hatujui ni nani next, hatujui.
Ni wewe tu. Ni wewe tu.
Hata kama ni mimi nimelindwa na Mungu na mimi nikufa nitaenda mbinguni.
Ule alikuwa amelindwa na shetani. Sasa na ngono alikuwa amelindwa na shetani.
Hakuna kitu naweza stuka, sistuki. We have not given the spirit of fear.
Sasa ngono amelindwa na shetani.
Hata mimi sijapewa roho ya uoga.
Wewe kwanza
Nimezaliwa na mwanajeshi na nitakufa kijeshi.
Jamaa bana jeseda.
That is true.
Wewe mwanajeshi. Hey.
Na hiyo ndio kitu yenye iko.
Mwe mwanajeshi.
Hamutakuja kututishia.
Nyathi jeshi machalo kama.
Tutasimama tukiongea haki ya Mkenya.
Mambo kethoga nying ji.
Tutaongea haki ya Wakenya. Hatutakubali hati watu mnauawa uawa, watu wanakufa kufa.
Idhi tho in.
Eh? Hati hii ni kitu, ni jambo la uchungu sana. Viongozi ambao wamekufa katika taifa la Kenya, wengine kupigwa marisasi, wengine sijui nini, wengine sijui kifo cha ndege, wengine munaua kuua, yani hamuna huruma,
Wewe utakufa na mkuki.
Ati hata anauliza nani ni
eh?
Ni yeye tu.
Hamuna huruma. Haja yenyu mnataka uongozi.
Apenji
Tumeona mpaka wabunge walikuwa wanaua, mpaka hata
Eba
Alafu Nuru.
wabunge wenye wanaishi saa hii tunawajua, wameua mpaka watu. Leo hii hao ndo wataanza kusema ni wazuri kama ni wazuri. Bwana, wacha nikwambie,
ng'ano lucheke.
Man.
hatutakubali mauaji. Mimi nasema yeyote anahusika na mauaji anafaa achukuliwe hatua iliyo kali sana.
Makingo bangi. Riambo. Eh hawa.
Anafaa achukuliwe hatua iliyo kali, na serikali ifuate mkondo wake na sheria itumike vile inatakikana.
ma art kawuono olokore omera. Otan against serikali.
Hakuna haja ukuwa unaua na wewe unakula na watoto wako ukishiba,
Ma onge msimamo.
Aje.
Wuo.
unakula ukishiba.
Wuo.
Aje.
Ambia serikali.
Hiyo kitu hatutakubali bwana,
Ambia
Ah, waambie.
hatutakubali,
serikali.
Ambia serikali.
Waambie.
hatutakubali, hatutakubali kitu kama hiyo.
Waambie. Hiyo ni ujinga.
Wakenya walikufa wengi. Ukiangalia mpaka mtoto mdogo anajiita Baby Pendo akapigwa risasi, na hiyo ilikuwa uongozi wa Uhuru Kenyatta.
Ni serikali hii.
Eh?
Mnataka kutuambia nini?
Na nani?
Na William Ruto.
Na Raila.
Ilikuwa uongozini wa Uhuru Kenyatta,
Na
Na Raila.
yeah?
William Ruto.
Na ukiangalia wale wenye walikuwa wanahusika, kwa sababu hati wanapigania haki yao. Bwana, wacha niwaambie, msikuje kutudanganya sisi wa Kenya, msijaribu kutu blackmail ati mnasema ati sijui viongozi wengine ni wazuri.
Nyisgi. Weri gi ma omera.
Bwana, mimi nitasimama nikisema kama umehusika na mauaji unafaa uchukuliwe hatua iliyo kali sana.
Mano loth. Mano loth.
Ni uchungu na ni uchungu sana, ni uchungu sana.
Ilikuwa jembe.
Mimi nikikumbuka hata nani, hata huyu nani anajitaja huyo na ambaye alikuwa anasema ati ni mkubwa Mungiki,
Raila. Raila.
Maina Njenga.
Raila.
Maina Njenga alipigwa risasi 12.
Raila.
Kama sio Mwenyezi Mungu kumuokoa, sasa angekuwa maiti.
Eh, hawa.
Hakupigwa.
Alipigwa risasi 12.
Hakupigwa. Hiyo ni propaganda.
Alipigwa, ni Mungu alimficha bwana.
Ukipigwa risasi 12 unaweza kuwa.
Alipigwa risasi 12.
Hiyo ni propaganda.
Hakuna propaganda. Maina Njenga alipigwa risasi 12.
Kwa nini?
Kama sio Mwenyezi Mungu kusimama na yeye, maana alijua atakuja kumtumia hapo mbele.
Oh.
Maina Njenga angekuwa maiti leo hii.
Hallelujah.
Ile kitu si tunasema hivi, tumechoka na vifo vya kila mara.
Yeah, hiyo kumbe na mbele alipigwa kwa mguu.
Kila mara unapata tu mtu, hata niliona mpaka unapata mpaka vita zinaingia kila mahali. Mimi nataka nilaumu BBC. BBC mumekuja kuwakisha moto, hamtaweza kuzima moto, hamtaweza kuzima.
Ati? Uo, uo, uo. Loma loma.
BBC ni ya Britain na Britain ni mzungu, na mzungu hataki Mwafrika.
Loma loma. Loma loma. Hey.
Wazungu hataki Waafrika, hawataki.
Ilimijiege ne to.
Hata ule president wa Burkina Faso wametaka kuua Traore.
Umesecha kwa mule. Umesecha kwa mule ne to.
Ukiangalia, mimi nataka nirudi hata wakati enzi ya Obama, Barack Obama.
BBC kujiua huyu.
Barack Obama is not a soil of Africa. Yeye ndo aliua nani? Gaddafi.
Loma loma.
Akamuua kwa shimo kama panya. Mnakuja kutuambia nini?
Uo.
Hamutaki kuona Mwafrika.
Rai.
Mimi ile kitu nataka niseme hivi, tuna uchungu na tuna uchungu. Viongozi wanakufa kama nzi, wanauawa kwa sababu ya msimamo wao.
Hey, uo. Uo.
Lazima uchunguzi ifanyike ya haraka sana.
Uongele.
Kila damu ambayo ilimwagwa katika taifa la Kenya na wahusika wanafaa wachukuliwe sheria iliyo kali. Hapa hakuna mambo na pesa, ati kwa sababu uko na pesa uanze kuuaua watu. Hiyo pesa utazikwa nayo. Nani alizikwa na pesa? Hakuna. Tumekuwa na mabilionea, lakini wote waliziacha zikaliwa na watu. Hata wewe ambaye umepewa pesa ukaue Ong'ondo Were, pia wewe uko safarini, mapua imeangalia chini, imeangalia chini, utaenda na unaenda.
Uo. Ah, ongea. Ongea.
Mimi nasema hivi,
Hata wewe next. Uo.
nakuanga na uchungu sana nikiona kijana wetu alikuanga amesimama hapa Embakasi, Mugabe Were, vile aliuawa kifo cha uchungu, inaniumanga sana.
Ongea. Eh. Wewe ni next tu. Next tutafanya dogo dogo.
Na hata ukiona wenye waliua ndio wanaozea kwa jela saa hii,
Eh,
Uo.
wameenda wameibia watu,
Ongea.
eh,
they are dying.
Ongea. Talk.
Ile kitu nasema mimi, tumechoka na vifo, tumechoka na watu kuuawa kama nzi, tumechoka na watu yani ndio kwa maana mzungu akasema Mwafrika ukimpatia risasi ataua Mwafrika mwenzake.
Tusi wa wajinga, watusi. Watusi. Uo.
eh.
Ai.
That's why wazungu wanatuchekelea, wanatuchekelea kabisa.
Uo.
Maana sisi ni watu tukipatiwa bunduki nitaanza kutafuta ndugu yangu nianze kumuua, badala nijue hii ni security inaniguide, mimi naenda tu kuua kwa sababu niko na power ya pesa na niko na power ya weapon.
Uo. Uo.
That's a stupidity.
Ah.
Nonsense.
Talk, talk my friend, talk.
Tumekataa vitu kama hizo.
Watusi wa watu wangu.
We can't beg you.
Yeah.
Na tunasema hivi, whether you like it or not, lazima kinachofanyika kwa giza kitawekwa siku moja uwazi.
Tieki tieki chana.
Na wewe ambaye unaua kwa kujificha, aliyejua na kuona atakuweka wazi,
Tell them.
Asante.
atakuweka wazi, atakuweka wazi.
Eh.
Na mimi niko na imani utawekwa wazi. Na wewe ambao umekuwa ukiua, wewe ambao umekuwa ukiua, nyinyi viongozi nyinyi, mpaka wengine mnaanza kujifanya wazuri wazuri hapa, tunawajua nyinyi.
Bijibazu. Uo. Tell them.
Wacha niwaambie, upanga unayokata nayo mwenzako utakukata.
Atike.
Hiyo upanga unakata nayo mwenzako itakukata. Kama umeua mwenzako kwa sababu ya siasa, hata wewe mwanasiasa mwingine utauawa tu hivyo. Kama unaua mtu mwenye ana hatia ati kwa sababu ya pesa na mali na utajiri na ukubwa, hata wewe pia hiyo barabara utaifuata.
Uo, abia uo. Eh. Maknagini. Maknagini. Mimi natoka mahali naitwa Homa Bay County. Mimi natoka Mfangano Island. Kwanza natuma rambirambi zangu kwa huyo mbunge mwenye amekufa, kwa sababu huyu jamaa ni mtu wa jamii, wa jamii yetu. Kifo ni kitu ya uchungu. Mimi nakumbuka wakati nilipoteza wazazi wangu, hata mwenye naweza pigia tu simu mzazi, nimelala nje, hakuna. Ni kitu inauma sana. Nataka kusema hivi, ni kitu inauma sana. Mheshimiwa kama Ong'ondo Were anafika kwa roundabout anauliwa kama kuku, alafu William Samoei anasimama na microphone anasema anafanya uchunguzi tu, mtu afanyiwa afanye uchunguzi, huyo mtu atachukuliwa hatua. Hapa Kenya tumezoea na hizo vitu za kusema wanafanya uchunguzi. Na mimi nataka nishangae. Mimi sijui jamii ya Wajaluo tulifanyia nini hao wa Kenya. Miaka nenda, miaka nenda miaka rudi, lazima Mjaluo akufe, Mjaluo mkubwa. Tukikaa juzi juzi last year tulipoteza Ogola.
Ogolla alikufa, hakuna mwenye aliongelelea. Hata tu baba mwenyewe kwenda matanga. Alienda kucheza golf.
Eyawa.
Tukanyamaza. Tukakaa tukakaa hapa juzi tena hii mwaka tu hata hajamaliza mwezi. Bodyguard wa Raila George amekufa. Ilikuwa 2012. Mapambano pia alikufa kama tu michezo. Mimi nataka niulize, sisi wa Kenya tulifanyia, sisi kama jamii ya Wajaluo tulifanyia nini hii, tulifanyia nini wa Kenya? Kama kuna kitu tuliwafanyia, mtuambie, turudi Sudani pale tulitoka, tuachie Kenya yenyu.
Karamajong.
Kwa sababu ni kama mtutaki. Hata unapata, mimi nataka niwaambie, mimi sitaki kudanganya. Huyu jamaa jana alikuwa kwa bunge hadi saa 1. Na mimi nataka niwaambie, siogopi kusema. Mimi najua natoka kwa nyumba yangu kama najua nitakufa. Najuanga nikifika hata kwa roundabout naweza gongo na gari. Sasa siogopangi. Huyu jamaa jana alikuwa kwa bunge. Which means kuna sniper alikuwa amekaa hapa na anasema huyu jamaa bado amekaa hapa. Wakati anatoka hivi anaingia kwa gari, wanamwambia ndio ametoka. Mwenye kitu imefanya huyu jamaa akakufa. Mmoja tu wa watu wenye alikuwa amekaa hapo kwa bunge ndio anajua kifo yenye imeua huyu jamaa.
Kabisa.
Kwa sababu hakuna penye mimi naweza kuja hapa bunge la wananchi, nitoke hapa. Mtu aseme ndio Kidero ndio amemaliza kuongea. Kidero ndio anaingia hapa Center. Alafu nikifika Mama Lucy niuliwe. Which means kuna mwenye alikuwa ananingojea tu hapa kwa bunge aone vile natoka, nikifika na niuliwe. Kifo ya Were Ngondo. Watu wenye alikuwa nao kwa hiyo chamber wanajua mwenye alifanya huyo jamaa akakufa. Ati mimi najua pale huyo jamaa aliuliwa. Pale kuna roundabout, kuna barabara ya Mbagathi na kuna barabara ya kwenda nini? Ya kwenda Ngong. Alafu kuna nyingine yenye narudi town. Hapo kuna Daystar iko hapo. Hapo kuna mochari na hapo kuna roundabout, hapo kuna kuana maskari. Unataka kusema na hapo CCTV na kuanga.
Raila Odinga Road.
Unataka kusema raia walikuwa. Nataka nikuulize swali. Hapo mtu akipangiwa maskari huwezi kaa kujua. Ni area maskari wanakuanga all the time. Hii area ya Kenyatta. Nataka niwaambie kama Ong'ondo Were anakufa kama kuku, na sasa mimi Kidero kama Jasuba, mimi ndaulia tu kama inzi hivi nafinywa tu hivi kama kunguni na nikufe.
Eyawa.
Angalia kamera.
Mimi nataka niseme hivi. William Samoei Ruto, kutoka uingie kwa hii uongozi, watu wanakufa kama kuku. Hii uongozi yako sijui ulichukua na damu, ndio kwa sababu watu wanakufa saa yote. Hata na watu wengine wamekaa kwa serikali wanasema Raila akicheka tunafurahi. Sisi hata Raila acheka tufurahi. Tuwezi kubali watu wetu kukufa. Unapata watoto wanauliwa, hakuna mwenye anaongelea watoto wa watu. Unapata watu wanatolewa kwa manyumba wa mabe wanapigwa kama burukenge. Mtu anachapa kwa kiuno hapa ukiwachiliwa, hatuwezi lala na bibi yako.
Eyawa.
Unafinywa makende hadi una makende. Na mimi nataka niwaambie, kabla mjachunguza kifo ya Ong'ondo Were nani alimuua, mwende mchunguze watu wa Homa Bay nani alikuwa anawapiga.
Kabisa.
Kuna mtu mwingine hapa anaitwa sijui Raymond Omollo, kichwa ni kubwa na hakuna kitu anafanya.
Eyawa.
Mimi nakuambia sio ni uchungu. Wewe Raymond Omollo, tuwezi kuogopa.
Raila
Kichwa umebeba kama pong na kuna watu wetu wanakufa kama kuku na umenyamaza.
Pong ni nini?
Tuwezi furahia bwana. It's very painful watu wetu wakikufa. Okwanyali ye bwana Joatho Kagweno bwana. Tuwezi kubali. Tuwezi kubali. Gladys Wanga ni governor wa Nairobi.
Mano CS.
Wacha kwa CS sitaki kujua.
Mama wiye duong'.
Akuje. Huyo kichwa yake ni kubwa amenyamaza.
Raymond Omolo.
Kapong.
Bwana mimi sitaki kujua bwana, sitaki kujua.
Macha CS bwana, macha CS.
Sitaki hiyo CS yake apeleke kwake. Watu wetu hawezi kuwa wanakufa kama kuku, na unaniambia yeye ni CS.
Macha PS. Macha PS.
CS hata ikufa.
Macha PS.
PS ni yake na watoto wake na bibi yake na magirlfriend wake na Ruto wake. Sitaki kutambua.
Eyawa.
Ah, bwana Omolo to konyowa.
Akikusaidia kusaidia, mimi sikulangi kwa Raymond Omolo, mimi sikulangi kwa watu wa ODM.
Omolo konyo ji, Omolo konyo ji. Omolo konyo ji.
Mimi natafutanga kivyangu.
Omolo konyo ji. Omolo konyo ji.
Wewe kama amekusaidia wewe kula kwake.
Omolo konyo ji.
Mano mari, mano mari.
Omolo anasaidia watu.
Nataka kuambia Gladys Wanga, tunataka wewe umepatiwa kiti. Umekuwa wewe ni umekuwa tu sangwenyo ni kukaa tu kwa kiti. Utaki kuangalia watu wa Mabe kutoka Gladys Wanga aingie. Watu wanakufa Mabe kama kuku. Na amenyamaza. Hata tafadhali yule mwenye alikuwa anasema ati ni Meru, ati tie buo Meru. Alikuwa anaitwa nani ule gavana?
Eyawa.
Supiri na witi jamaa yako.
Jama wego.
Rabona hizo te. Tafadhali huyo. Watu wako wanakufa, lakini kuna Slay Queen mwingine ameingia kuongozi.
Wewe hata ukikohoa tu hivi unauliwa. Hata tusiongee.
Eyawa.
Aje, tutaongea bwana.
Bwanaka amepangwa kazi, wewe pia uko kazi. Sijui ni girlfriend William Samoei Ruto. Nataka niwaambie Wajaluo, tuweze kubali watu wetu wakufe. Na mimi nataka niwaambie 2027 wale hizo vichwa zenyu kubwa kubwa na hiyo usileikuni yenu, mtakimbia mwende huko Ruto awapatie kura.
Eyawa.
Tutawapigia kura nyinyi. Tuliwachagua bali mtufanyie kazi yenyu, ati tukikohoa mnatuua. Ati ukikohoa unaweka kwa gari unaenda kufinya makende. Nataka niwaambie 2027 ati mnasema Ruto tena 10 bila break. Wale tutaanza kuwatoa kwa nyumba tukiwatandika viboko. Uende kwa Ruto. Kama unajua ni Mjaluo mwenye umezaliwa Ujaluoni, unafurahia watu wetu wanakufa na unasema Ruto 10 bila break.
Eyawa.
Hiyo tutakubali.
Evans ni angalia kamera.
Tutakubali. Nataka tuambie tutakubali. Na mimi nataka niseme hivi. Hii Kenya imekuwa tunachagua viongozi wenye wanaua watu. Unapata MP anakuthreaten atakuua. Unapata MCA anakuthreaten atakuua. Ni ule mchagua. Wakati ulikuwa unamchagua kura nakuja na kubembeleza, tafadhali nipigie tu kura, nikishaingia tutajua tutafanya. Ukimpigia simu, I'm still driving, I'm still in the meeting, I'm still sijui nakunywa pombe. Mimi nataka niwaambie, sisi jamii ya Jaluo tumechoka na kukufa. Tuliwafanyia nini? Tunataka tuulize. Kila president akiingia lazima Mjaluo akufe, Mjaluo mkubwa. Alafu unapata watu wenye tu wako pale mbele waongeangi. Ni kunyamaza tu, yani kupatiwanga tu pesa, kupatiwanga tu pesa. Edward anaongezwa. Kwa nini sijaisikia Mkikuyu mkubwa amekufa?
Eyawa.
Sijaisikia Mkale mkubwa amekufa. Yaani kifo ilitoka tu Ujaluoni, walitengenezewa Wajaluo ndo akufe.
Kifo inapenda Wajaluo.
Yaani kifo Wajaluo ndo walifanyia nini wa Kenya? Alafu mkishaleta president mbaya mnasema Wajaluo mtusaidie kutoa mtu. Kumbafu nyinyi, malaya nyinyi. Bwana nyinyi viongozi mwenye mmeshika makende, mmeshika kwa mkono, mnaona makende imejaa.
Eyawa.
Wale hizo makende zenyu tutakuja kung'oa. Na makende yenyu tutang'oa na kura.
Eyawa.
Tutakuwadanganya. Hatutaogopa, tutang'oa hiyo makende yenyu na kura. Ati nyinyi unapata mwanamke MP Mjaluo ameshika kibwenye imefura kwa suruali. Hata naona yeye kibwenye imemtosha kwa suruali. Hiyo kibwenye yenyu tutararua.
Eyawa.
Tumechoka kutumia kama condom. Ati unatumia mtu kama condom unamtupa. Alafu unaenda unatafuta tena condom nyingine. Ni kama suruali ya malaya, unararua tu.
Eti
Bora ushalipa 100, unaingiza tu.
Tutapewa community guideline.
Bwana, tutakubali. Sisi tuwezi kubali Wakenya wanakufa kama kuku. Bado narudia. Nataka nirudie.
Ndio next.
Wewe kijana mwenye unachukuliwa, uende uwe kiongozi na wewe unaishi kwa nyumba ya mabati. Hiyo nyumba ya mabati unakuja kutolewa hata huu kufa kama kuku. Wewe unapatiwa shilingi 100 uende uwe MP na wewe mwenyewe unatembea na akala. Hujainunua hata kiatu ya 200. Umbwa wewe, matako wewe.
Eyawa. Hey!
Na jamii ya Jaluo mnatumiwa vibaya. Sijui Jaluo siku hizi wamekula nini.
Hapo waambie.
Sijui nyinyi ni goons. Mimi nataka niambie jamii ya Jaluo, mambo ya kulipwa pesa mbili mbili uende udhulumu kijana mwenzako. Mimi wacha nikuambie, ukitembea na bunduki utakufa kwa bunduki.
Eyawa.
Ukitembea na mkuki, hiyo mkuki ndio itakuua.
Wao ndio walikuwa wamepanda moto.
Ukikuwa unapenda kudunga dunga shimo za wanawake, ukimwi itakuua. Siku zenyu zinakuja. Mfanye hiyo yenye mnafanya. Siku zenyu zinakufa. Hata hiyo siku wakati unaua mwenzako, ujue hizo laana zitafuata mtoto wako. Hazitafuata wewe. Watoto wako na wajukuu wako ndio watakuja kubeba msalaba yako. Ndio utapata familia yako hata haina mwelekeo. Unajaribu kupeleka mtoto kwa shule, akiangalia kitabu hivi anaona Ong'ondo Were. Akiangalia kitabu hivi anaangalia Mapambano.
Machozi.
Akiangalia hivi anaona akina George. Anaona Wajaluo wote hivi kwa kitabu, anakimbia kusoma.
Eyawa.
Hadi unajiuliza, unapata mtu mtoto wake ako na pesa, unapata MP yeye ananunua vijana waende wafanye vitu mbaya. Unapata MP yeye ako na pesa lakini watoto wake ni wendawazimu wote.
Mfano.
Bwana, tuache kucheza. Unapata MP ako na pesa, hata mtoto hana, mtoto mwenye anaweza muita tu mama ana. Yeye kazi yake ni kuua watu. Kitu unafanya pale mbinguni utapata mwenye uliua kama ako kwa mlango akishika hivi geti hivi anakuambia Ong'ondo Were na kungoja hapo kwa geti. Kwambia uliniua umerudi. Rudi tu uko jehanamu. Na mimi nataka nikuambie Raila Amolo Odinga, wewe ni mtetezi wa Kenya.
Vitu zenye zinatendeka Kenya ni vitu mbaya. Tafadhali Raila Amolo Odinga, umeheshimika hii dunia mzima. Uwezi kaa kwa serikali yenye watu wanaumia na wao wanacheka.
Eyawa.
Uwezi kaa kwa serikali wenzako Wakenya wanaumia, nyinyi mnikukunya tu magilbis mkicheka tu na watu wengine wanaumia. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, toka nje utetea Wakenya. Wakenya wamefinywa. Unapata Mkenya mwenye alikuwa na ako na kazi, ana kazi, anatembea kwa hii barabara akiongea peke yake. Unapata Mkenya mwenye alikuwa anakaa kwa bed sita, ameenda kuishi kwa kibanda. Mwenye alikuwa anaishi kwa nyumba ya mabati, amerudi ushago. Ana lake. Yeye anangojea tu kukufa. Yaani mtu anatembea akijiongelesha, maisha imemfikisha kwa ukuta. Unatamani ukufe. Unajaribu kutafuta pesa kuna. Alafu mnatuambia ati sisi tusupport William Samoei Ruto. Mimi William Samoei Ruto usimamishe, usimame hapa. Na usimamishe hiyo maiti ya Ong'ondo Were hapa. Tafadhali nikipigia Ong'ondo Were aende na kurango mbinguni. Ama ameenda jehanamu nayo.
Eyawa.
Siwezi kukupigia. Mimi siwezi. Hii serikali yako ya kuua watu hii siwezi kubali. Wakenya wamekufa kwa hii serikali ya William Samoei, tukianza kuhesabu. Wale Wakenya wamekufa. Hadi watoto wadogo, wamama wenye wana hatia. Mtu anatolewa tu kwa nyumba na uliwa. Unapata watu wa Homa Bay. Clips zimetoka. Watu wanapigwa kama burukenge. Mtu amekatakatwa. Tunataka kujua wakina nani walihusika. Mkitoa risasi ya Ong'ondo Were nani alimuua? Pia ya Homa Bay tunataka tujue nani walikuwa wanamuua. Na nataka niwaambie John chapter 7 inasema hivi. Ni John.
Hey.
Si Matthew, ni John. Hiyo ni yako. John chapter 7 inasema hivi.
Kwaro wang'e.
Udongo itarudi kwa udongo. Lobro dongo ne lo. Kwa Kiluo inasema loba lakalo kila loba.
Eyawa.
Najaribu kusema hivi. John anajaribu kusema hivi. Uliumbwa na udongo, utarudi tena kwa udongo. Hata wewe mwenye unaua watu, siku moja utarudi kwa hiyo udongo. William Samoei Ruto ufanye mazuri ama ufanye mabaya, siku moja utaenda tu hapa kwa jeneza, hata watu utakuzika.
Verse 11.
Verse 11 inasema hivi, ukienda hapo kwa hizo ndogo ndogo hapo kwa hiyo mstari ya nyuma ukimalizia, inasema hivi. Hata ufanye mazuri aje, siku moja lazima William Samoei Ruto utakufa na wewe recho wako, na mimi siogopi kukuambia.
Eyawa.
Umeua wajali wetu, tumechoka na nyinyi. Hata sisi tunatamani tukufe tuwachie Kenya, mkae naye mkule mmalize. Ningekuwa uko na pesa mingi huwezi kufa. William Samoei Ruto watu wangekuwa nakufa. Hata Kibaki angekufa, Baba Uhuru angekufa, lakini kitu najua, pora ukijua hata wewe utakufa. Pora ukijua utakufa. Nyanyaza Wakenya ukijua utakufa. Uwa tu, kidnap watoto wa watu, finye makende za watu ukijua hata wewe makende yako utafinywa na nini? Ibilisi huko mbinguni.
Eyawa.
Unangojewa. Ruto utafinywa. Utafinywa, utauliza nini ulikuwa unafanyia Wakenya wakilia. William Samoei Ruto amefanya watu wamefukuza mabibi. Mtu akiona mwanamke hivi anakimbia kwa sababu ya William Samoei Ruto.
Eyawa.
Huwezi oa. Utaoa mwanamke aenda kule sabuni kwa nyumba ama alambe nini? Udongo. Bwana, tumechoka na nyinyi. Ruto tumechoka na wewe kama mtoto mwenye mama yake amekuja na yeye. William Samoei Ruto, inafaa bebu urudishe pale ulitolewa, wewe si Mkenya.
Now, first and foremost, I would like to send my strongest condolences to the great family of this mwanabunge who died. Anaitwaje? Ong'ondo Were. Ningependa kutuma rambirambi zangu kwa familia yangu ya Ong'ondo Were. Lakini ningependa kusema hivi. Sisi kama Wakenya hatuna haki. Hatuna haki. Sisi kama wananchi majenzis hatuna haki. Kwa nini nasema hivi? Unapata we mtu maskini ukikufa, hakuna mtu atakuvalu. Unapata wewe kijana mdogo mwenye unatoka kwa famili maskini, ukikufa hakuna mtu atakuvalu. Lakini watu kama wakina Ong'ondo Were wamekufa. Sasa unaona kila mahali Ong'ondo Were, kila mahali Ong'ondo Were. Oria sasa akikufa hakuna mtu ataongelea Oria. Na Oria amesimama kidete kupigania mwananchi.
Eyawa.
Oria amesimama kidete kusema yale mabaya yenye inafanyika katika nchi yetu ya Kenya. Therefore we are saying na tuta speak one language. We will not fear you people. Kwanza tunataka kujua hiyo matako imeua Ong'ondo Were ni nani? Tunataka kujua. Tunataka kujua hiyo ni gunia gani imeua Ong'ondo Were? Ni matako gani imeua Ong'ondo Were?
Eyawa.
Hata kama mtu ni mbaya, Wacha mtu akufe kifo yake, ni Mungu ndiye atamjudge, sio wewe. Hata kama mtu ni mbaya, wachana na huyo mtu akufe his own death. Na ningependa kusema hivi, ukienda Homa Bay, watu wanakatwa na mapanga, utadhani watu ni kuku, utadhani watu ni ng'ombe, utadhani watu ni kondoo. Government hasn't done anything about it. Kwa hii serikali yetu tunashangaa tuko na president ama tuko na nini? Kenya tuko na president ama tuko na nini jamani? Watu wanakufa then wanaweka vitu kumbavu zingine, matako zingine ati Labor Day, Labor Day my foot.
Eyawa.
Labor Day nyanya zenu. Watu wanakufa, watu wanauliwa. Mtaua watu, mtabakisha wangapi? Mtaua wangapi, mbakishe wangapi? Sisi tunataka kuongelea one language. Tunataka kusema one language ya kwamba tunataka kujua watu wenye wanakufa Homa Bay ni nani alikuwa anawaua, na tunataka kujua ni nani ameua Ong'ondo Were. 6 bullet for Christ's sake, 6 bullet, 6 in his stomach, 6. Then nataka kuambia ma viongozi wetu pia, muko na pesa, tumieni pesa zenu kujiprotect ninyi wenyewe. Tumieni wewe ni maskini, wewe kama maskini utakufa tu hivyo.
Eyawa.
Nasema watu wako na pesa, muko na pesa, tumieni pesa zenu kujiprotect ninyi wenyewe. Sio mambo munanunua Lexus, munakimbia na magari zenye hazina bulletproof. Then have a strong security. Wewe kama ni mheshimiwa unakaa kiti ya mbele ukifuata nini huko? Mbunge anafaa kutembea hata na 6 securities, angekufa. 6 na anakaa nyuma. Yeye anakaa mbele, mbele unataka nini? Haki ingekuwa ni babu ningekufa na mtu. Ingekuwa ni Babu Owino ndio umefanyia hivyo ningekufa na mtu. Ningekufa na mtu.
Eyawa.
Ningeuma matako ya mtu, sikudanganyi. Sikudanganyi na musijaribu. Hiyo assassination munafanya musijaribu. Musijaribu, don't try, don't try, don't try. Don't try it on Babu Owino. Don't try it. Don't. I have given early warning. Don't try. Nimepeana warning mbele. Musijaribu hizo assassination, hizo vitu za ujinga ujinga. Mujaribu kwa Babu Owino. Musijaribu. Hiyo mtakuwa mmeguza roho yangu, na roho yangu mkiguza nitakuwa nauma makende ya mtu.
Eyawa.
Nataka kusema hivi. Gladys Wanga, you are the governor of Homa Bay. Therefore you have to tell us ni nini inafanyika Homa Bay kila kukucha ni vita Homa Bay. Ni nini munang'ang'ania? Munang'ang'ania nini? Hizo vitu munang'ang'ania, nataka kuambia ni vitu za dunia hapa hapa, mtaziacha hapa. Ong'ondo Were kujua atakufa kesho.
Eyawa.
Hakujua atakufa kesho, amekufa. Amewacha pesa, amewacha gari, amewacha mali, amewacha bibi, amewacha kila kitu. Ong'ondo Were amewacha kila kitu yenye inaitwa mali. Kwa hiyo wewe kama unataka kuua Oria kwa sababu umepatiwa 2000, kwa sababu umepatiwa 1000, then you are so pure baldadas, nonsensical, radical, comical, idiot. You can't be killing us every day. You can't be intimidating us every day. You can't be ruling us every day.
Hata kama umesota ndugu yangu.
In dust we came, in dust we shall return. Imeandikwa kwa Bible. Musome Bible matako nyinyi. Musome Bible. Musome Bible, mujue Bible inasema nini. Muache kuintimidate wa Kenya. Muache kuintimidate nyinyi wenyewe. Eh? So nataka kusema hivi. Hii vita ya Homa Bay tunataka kujua ni nani ameua Ong'ondo Were, ni kwa sababu gani ameuliwa.
Eyawa.
Na kama umeua mtu ndio upate kiti, hautawahi pata hata na nini. Hata na dawa hautawahi pata. Hata uende kwa chamcham, uende Zanzibar, hautawahi pata. Hata ufanye nini hautawahi pata. Au watu lazima wa grow up. Lazima wajue ni nini wananchi wanataka. Lazima wafanyie wananchi kazi. Mwache kuua watu. Wajaluo wanakufa kama panya. Wajaluo wanakufa kama premende.
Eyawa.
Wajaluo walikosa nini kwa hii serikali ya William Ruto? Ogolla alikufa hapa juzi.
No one talks about it. George amekufa hapa, no one talks about it. Ouko akina huko alikufa, no one talks about it. Then saa hii Ong'ondo Were anakufa, wanatuambia eti wanafanya investigation ya matako zenu.
Eyawa.
Investigation gani? Criminal ameenda, mtampata wapi? Mtampata wapi? Mtampata wapi? Nauliza, mtampata wapi? Ameshuta akaenda, akapanda pikipiki akaenda, mtampata wapi? That boy who killed Ong'ondo Were, kama naweza kukupata, then naweza deal na wewe circumferentially, naweza deal na yeye magically.
Ajuaje ni boy?
Obvious ni boy. Mwanamke hawezi fanya assassination kama hiyo.
Watasema unamjua.
So nataka namjua, si wapelekee DCI.
Wako.
So nataka kusema hiyo. Nataka kusema hivi. We mwenye unalipana mtu auwe mwingine, jua yako pia inakuja.
Eyawa.
We live by the sword, we shall die by the sword.
What? Come again.
We live by the sword, we shall die by sword.
Eyawa.
Na nimetoka hapo. Mwache kutumia watu vibaya bwana.
Haya, enda kwa
Mwache kutumia watu vibaya.
CS.
Nataka
CS.
kuambia matako mwingine hapa, Wakenya wanaumia. Wakenya wanalia. Lakini unapata hao watu wakina Alfred na kina Atwoli wanakula pesa ya wafanyikazi. Wafanyikazi wanaumia nchi yetu ya Kenya. Wanachukuliwa wanapelekwa abroad. Wengine wanakon, wanakula pesa zao. Atwoli na Alfred Mutua wanakon watu. Ukiona tumbo yao ni tumbo kama bibi msichana mwenye ameshika ball ya twins.
Eyawa.
Tumbo kubwa karai, akukia kuna akili kama matako ya pusi.
Arudi.
Eyawa.
Ana transfer tena anarudi.
Wanakula pesa ya wananchi, wanakula pesa ya wafanyikazi.
Ukisonga hivi.
Walikula.
Atwoli na Alfred, you must be accounted. Lazima tunataka kujua hizi pesa wafanyikazi wanalipwa pesa ndogo. Wakenya wanateseka katika nchi yao. Wakenya wanateseka. Mtu anafanya kazi ya nyumba analipwa pesa kama matako ya pusi. Pesa kidogo iwezi msaidia. 6,000, 3,000 itasaidia nayo mtu nini? Itasaidia nayo mtu nini? Maskini atazidi kuwa maskini kwa sababu matajiri wataki maskini wafike hapo mbele. Na hii ndio kitu tunakataa. Sijawahi ona Mkamba mwizi kama Alfred nani? Huyu Mutua. Yeye ndio Mkamba mwizi. Mkamba kunanga Mkamba mwenye anaiba.
Eyawa.
Mkamba yeye ukimwomba atakupea roho safi. Atakupea muta bageni. Lakini Alfred Mutua huyu mwenye anapigwanga na bibi, anakula pesa ya wafanyikazi, anakon watu, anadanganya watu, toa pesa, toa ongo, tukutafutie kazi ya abroad. Then hiyo kazi upati. Then after all, yeye ashapeleka matumbo yake, ananunua wasichana kwa lodging. Wana enjoy pesa zetu. We will not allow you people. We will not. The poor will speak one language. The poor will unite. The poor will come together and will fight this rich. We will fight the rich people. Mumefanya maisha yetu ikuwe mbaya. Muna rule maisha yetu. Hatutakubali. Atwoli ni mtu wa kotu. Watu wanaumia. Atetiwe wafanyikazi. Kazi yake ni kuweka tumbo kubwa hapo tu. Kazi yake hakuna kazi ya Atwoli anafanya. Kazi ya Atwoli ni kuweka matumbo na kunyamba nyamba tu.
Eyawa.
Wafanyikazi wanalia. Wafanyikazi wanaumia. Watoto wanafanya kazi ya maid hapa Nairobi wanaumia. Wasichana wa watu wanaumia. Au wanaweka matako na kunyamba nyamba kama punda. Then wanataka tusiongee. Tutaongea bwana. Tutaongea. Lazima wafanyikazi walipwe. Atwoli na Alfred Mutua, lazima wafanyikazi wa nchi yetu ya Kenya walipwe, wapewe salari mzuri. Wa Uganda wanatoka huko wanakuja wanafanya kazi za cheap cheap, then wanaribia watu wetu kazi. Uganda anakuja kwa mjengo, yeye atastisha 300. Sisi kama Mkenya tunataka 600. Mkenya anakosa kazi, Uganda anaingia kwa sababu gani? Udhiniti. That is udhiniti. Na hatutakubali. Hatutakubali.
Nchi yetu ya Kenya hatutaki kukuwa intimidated. Wafanyikazi walipwe pesa mzuri. Kama mtu anafanya kazi ya nyumba, huyo mtu anafanya kazi ya nyumba alipwe 20,000, 6,000 ya matako zenu.
Eyawa.
Si anakula kwake.
Mtu anaosha nguo za oria, mtu anafua, anapiga dasta, anaosha watoto wanakunia kunia kama kondoo. Then after month analipwa 3000.
Eyawa.
3000 pelekea mama yako. Kama oria wawezi lipa watoto wetu, wasichana wetu pesa mzuri, mutarudi kwenu nini Somali. Mutarudi kwenu. Oria lazima walipe watu wetu pesa mzuri. Mtu anafanya kazi ya nyumba anafaa kupewa 20,000. 3000 ya matako zenu.
Eyawa.
Mutarudi Somali. Mutarudi Somali kama muwezi fanya justice kwa wafanyikazi wetu. Wenye wako na pesa washughuliki, wanachaguliwa, wanaenda wanapotea. Wezi nchi. This time round 2027 mutajuta, mutajua mjui. Mukituletea 100 bob, hiyo 100 bob tutaingiza kwa matako yako.
Eyawa.
Utatuambia ni development gani umefanya. Utatuambia ni maendeleo gani, empowerment gani umefanya. Hautatuletea hapa 500, 1000 eti tugongane maskini kwa maskini, then wewe unaenda unakunywa juice na malaya wenye wame bleach matako huko. Hatutakubali. This time round tumeamuka, na any youth who will receive 100 bob from those rich, we will deal with you circumferentially. Thank you very much.
Siaya County MCA 2027. Nimefurahi na tena nalia. Chenye inafanyika hii Kenya ni mbaya. We are in solidarity with the family of Ong'ondo Were. Vile nilisikia hiyo kitu jana, wala hata sikukula. Sikukula, sikukula. Hata saa hizi nafikiria nitafanya nini. Assassinations zimefanyika hapa Kenya.
Ling'uru kanyo bwana.
Assassinations zimefanyika hapa Kenya. Tukianzia 1964 vile Gama Pinto aliuliwa,
Eh. Junior.
na tena Tom Mboya, saa hizi Ong'ondo Were.
Omosh wana wa Juna ninaongea.
Nasikia vibaya, mimi nasikia vibaya.
Songa nyuma usimame mahali pamoja. Songa nyuma usimame mahali pamoja.
Saa hizi President William Ruto angekuwa amedeclare state of emergency. Saa hizi kila mtu angekuwa kwa nyumba. Nasema saa hizi watu wangekuwa wamekuwa kwa nyumba.
Bana, ongea Kizungu, achana Kiswahili.
Saa hizi unapata watu wako Labor Day, wanafanya nini? Wanafanya nini? Wanafanya nini? This time round we want to know what killed Ong'ondo Were.
Tell them.
Junior.
We want to know. Na tutachoka. We have to fight for this country.
Yani job. Ong'ondo Were, ule tulikuwa tunatetea unajua amekufa na pesa yetu.
Sasa Ruto,
Mjuku.
mimi kama Omosh wana wa Junior nimekupea kesho. Nimekupea kesho, we want to know chenye imeua Ong'ondo Were. Na tena acha niingilie mambo ya Atwoli. You have to fight for the rights of workers. Hiyo ndio kazi yako, sio kukula kula kukula kula kukula kula. Kuna story nilisoma ya ule jamaa anaitwa Tumbo Lisiloshiba. Hakuna tofauti, hakuna tofauti na Atwoli, wako the same. Kumbe hizi vitu nilikuwa nasoma saa hizi naziona.
Naonea kwa Atwoli.
Sasa yuko practical.
Saizi iko practical. Ha? Ati anasema Gen Z hawana furaha. Hawana furaha aje? Ha? Hawana furaha aje? Sisi pia tuko na furaha yetu.
Tieki tieki jakom.
Thank you. Thank you very much.
Ni chieng' karieny samoro
Mbunge wa Kasipul, sijui niongee, sijui nisiongee,
ne wabedo ga furaha.
kwa sababu ni uchungu, ni uchungu kabisa. Sisi kama raia kuona mbunge mwenye ako na security anauliwa kiholela na hii serikali ya William Samoei Ruto imenyamaza. Ni uchungu kama mbunge mwenye analindwa na security, maskari wa Kenya, unapigwa risasi kwa roundabout. Sembuse mimi mraia mwenye natembea kwa miguu, sina gari, sina pikipiki, sina baiskeli, nitafanyiwa namna gani? Ni uchungu kabisa. Tunataka kuambia serikali ya William Ruto, saa hizi mfunguke macho, mtupe ni nani aliua huyo mbunge wa Kasipul, kwa sababu mko na capability ya kujua within 24 hours, lakini itakaa mwaka mzima mnakuja kutanganya wa raia. Ni uchungu. William Samoei Ruto, ni uchungu. Huyo mbunge alikuwa na bibi, huyo mbunge ako na watoto, huyo mbunge ako na wajukuu, wataenda wapi? Saa hizi serikali ya Kenya, especially waziri wa Interior, the confused element, the confused waziri kwa hii nchi ni Murkomen. Hakuna venye Murkomen kufika saa hii, hakuna ujumbe yoyote umetoa, hakuna ujumbe yoyote kutoka kwa ofisi ya Murkomen imetoa. Tuna blame DCI ya hii nchi yetu ya Kenya, inafanya ujinga kabisa, hakuna kazi wanafanya, ni kukula pesa ya raia, ushuru wetu ndio wanakula peke yake, hakuna kazi inafanyika. Sa tunataka kuambia DCI
Ongea, sijaguza, sijakula yani.
ya kwamba tunataka uchunguzi ifanyike ya hali ya juu, na haswa ni nini kilichochangia mbunge wa Kasipul kuuliwa. Tuambiwe kama raia, ndio tukae tukijua pia we are next ama tu namna gani, sababu huyo mbunge ako na gari, anapigwa risasi ndani ya gari yake, alafu serikali iko imenyamaza. Bwana, ni uchungu kabisa, ni uchungu kama raia tunasikia mbaya sana. Ule mbunge anawakilisha eneo bunge mzima na ako na watu wanamfuata nyuma yake. Wewe mtu unalipwa shilingi 5,000 uende uue mbunge. Bwana, ni uchungu kabisa. Yule aliyofanya hiyo, siku yako inakuja pia utauliwa the same. Serikali iwezi ikakutumia na ikakuacha namna hiyo.
Tieki miya ng'ado. Ineno dhi ka president.
Yule kijana alikuwa anaua watu pale akitupa pale Kware, ako wapi?
Miya kata 200. Wuon adhi go soda ka Natembeya. Dong nanyisi wacho ni kendo.
So tunataka kuambia yule mtu anatumwa kufanya uhalifu ya kuua mtu, bwana, utakuja kuuliwa the same same.
Wadhi dong ineno kata ticket nang'ado. Kata wuondi. Yani asewuondi.
Ni uchungu kusikia mbunge Were amekufa kwa njia tatanishi kama hiyo. Kwa familia tunasema poleni sana, lakini serikali tupee way forward, ni nini ilifanyika kwa huyo mbunge.
Ipani ji
Nikimaliza hiyo, naingia leo ni siku ya wafanyikazi duniani. Kwa mara ya kwanza nataka kumshukuru Dr.
kata ka in nitie
Francis Atwoli kwa usemi ambao umekuja nao leo ya kwamba
jo media go
ODM.
mambo yote inafanya taxation kwa payslip ifanywe kwa basic, not kwa gross.
In iparo wuondi.
Sisi kama wafanyikazi tunasema tick. Hata kama ulikuwa unafanya kazi mbaya,
Hapo tunakukongratulate Bwana Francis Atwoli kwa kusimama wima na wafanyikazi.
Penjo
Kwa leo mara ya kwanza kusikia Francis Atwoli ameongea point ilikuwa siku ya leo kati walikuwa pale Uhuru Gardens. Amesema wafanyikazi wasikatwe pesa, hiyo mambo ya house ya sijui nyumba ya walevi, sijui ushuru ikatwe kwa basic, si kwa gross.
Kata gima dwaro kata gikaw gima gikaw bonus.
Na hiyo sisi kama wafanyikazi tunashukuru. Atwoli umefanya kitu ya maana kabisa. Kwa leo tumekushukuru kama wafanyikazi.
Gari osechiek.
Na ukiendelea hivyo Atwoli, tutakurudisha kwa hiyo kiti.
Saa 3.
Lakini ukiendelea hivyo uanze kuumiza wafanyikazi, kama utetei wafanyikazi, tutakutoa kabla ya muda yako haijafika.
Donge nwang'ado matis ne Jamol ka dendgi nitie koro gari tero nyaka town to wakawo.
Ndio maana mimi nimesema hivi, kwa mara ya kwanza nitakukongratulate Atwoli.
Hii haina maji.
Ah, twende sasa.
Umefanya kazi mzuri kusema ya kwamba wale wafanyikazi tunafanya kazi tukatwe pesa kulingana na pesa hiyo, tunakongratulate kabisa. Hatuna shida na hiyo, hiyo tunasema ni asante, umefanya kitu ya maana. Mimi leo hata sina mambo mengi, ilikuwa ni kutusi, lakini leo sitakutusi.
Hawa. Hii imepita kidogo lakini imeniingia, so itabidi lazima niongee. Tumeona Murkomen, mtu ambaye ameshindwa na kazi yake. Tunaona hapa Kenya hakuna security, watu wanaabdakiwa ovyo ovyo, watu wanachinjwa ovyo ovyo, na Murkomen kama mkubwa wa security aongei. Akiona Uhuru anaambia vijana wapiganie haki yao, yeye na hiyo mdomo yake anakuja anapanua, anasema ati Uhuru sahii ametoka kwa government, anajifanya malaika, anajifanya Mungu. Uhuru ni mtu ambaye hakuwa anatengea Wakenya, ni mtu ambaye hakuwa anadanganya wananchi. Vitu zenye alikuwa anafanya anafanya, na zenye hakufanya hakufanya. Si kama huu menye tuko naye sahi, menye anasema nimeweka mikakati, nimetenga, tuko na njama, tuko na mipango. Yeye hakuwa anasema hizo vitu. Vitu zenye alikuwa anafanya alifanya.
Sawa.
Kwa hivyo Murkomen, uachaneni na Uhuru kabisa. Hata hii kazi mtaani yenye watu wanafanya vijana, hata kama si wote, hiyo kazi ni ya Uhuru Kenyatta.
Kuireclaim. Kuireclaim.
Hiyo ya kazi mtaani, Climate Works, hiyo ni ya Uhuru Kenyatta, kiongozi ambaye anaja.